Hii ndo ile inaitwa kwamba mbisha wengi ni mchawi. Kati ya watu ambao wamekasirika sana kitendo cha Harmonize kupatana na Diamond Platnumz, namba moja ni Juma Lokole, lakini namba mbili ni Mange Kimambi ambaye yeye inaonekana wazi kabisa kwamba amekasirishwa, alitamani hili bifu liendelee vile vile kama ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu ameandika kabla ya kupatana muwe mnatuwaza na sisi wengine mnapatana alafu sisi tukale wapi? Mfyu sijapenda, uselfish tu. Nani ana muda wa kuposti all this positive happy news? This doesn't pay at all. We need toxic content. Anazidi kuongea Mange Kimambi, we need toxic content and hizo ndo zinalipa. Negative drama beef is equal to money. Peace positivity is equal to poverty. Hayo ndo maneno ambayo Mange amemalizia kwa kusema hivyo, kwa sababu hii imeonyesha ameumia, na sometimes it's better to see other people being hurt, kwa sababu hata pia Harmonize alivyokuwa mbali na Diamond na Diamond alivyokuwa mbali na Harmonize, nao pia walikuwa wanaumia kwa namna fulani. Kwa hiyo it's okay wengine waumie, kwa sababu kuna wengine pia waliteseka kwa muda mrefu. Kwa kumbe hapa tunagundua pia kwamba kumbe vita ya panzi ni furaha ya kunguru, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walipokuwa wanagombana, walipokuwa mbali, walipokuwa na beef, ndipo ambapo kuna watu wengine walikuwa wanapiga hela kupitia umbea wao, akiwemo Mange Kimambi, kwa sababu anaona kwamba kuandika na taarifa ambazo ni positive hazitamlipa tena. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.